Siku hizi simsikii msikii. Is she around? Dem wa Facebook. Simsikiangi siku hizi. Are they still together with Obina? Or they parted ways? I don't hear about her vile nilikuwa ninamsikianga kitambo. Ako around. They broke up. Ah. Pose. Hey, nani akose kujua Pose yao? Na
So thank you so much. Nyako anauliza kama Bebii yako ama alienda wapi. Haoni huyu ni mchapakazi, hana hata time ya kuzurura ama kureresha huko. Huyu ni mchapakazi. Mm? Niye na kusaini ma contract tu. Yeah, and we are happy for her. Nyako anauliza dem wa Facebook anapatikana kweli? Siku hizi simuoni oni. Na wako pamoja na Obina kweli? Hiyo swali inaulizwa kila wakati, guys. So as you can see, our baby girl is signing some, yeah, unajua yeye ni wa kusign ma contract tu. Yeah, so hapo alikuwa amepata nyingine pia hapo. Yes, I hope you guys you saw. Yeah, so mi ni video tu nimepick ya kuonyesha. Alafu hii gari inashinda ikiulizwa kama alinyang'anywa ama bado ako nayo. Sasa si ndio hii bado ako nayo. Ananyang'anywa kwa nini jamani? Watu wana maswali nyinyi. Eh, hiyo maswali. Ya mwenyewe aliingia kwa gari apeleke hiyo simu kwa yule mtu mwenye alikuwa ameshinda hiyo simu. Ya. Kwa hiyo gari bado ako nayo na naona hapo ashafika. Gari ipo, gari ipo, gari ipo jamani. Gari ipo, haijaenda pahali. Basi ndio huyo naona amepeleka hiyo simu, ameenda hadi kwa mlango. Ya, amefika hadi kwa mlango jamani. Na akarepresent simu, ndio hiyo mnaiona. Ya, mama watu akafurahi, alikuwa anatumia katululu. Mama watu akafurahi. Yes. So yeye ni mchapakazi. Hizo zote ni kazi anafanya. Hii ni kazi anafanyia kampuni ya simu. Ni kazi anafanyia kampuni ya simu. So wewe ukiona mtu haonekani, ujue ako busy na mambo yake, si ushinde ukifuatilia fuatilia hapo. Alienda wapi, alienda wapi. We, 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 we. Guys, if you are new here, please consider subscribing. If you are new in this channel, please consider subscribing because we have a lot to share. I have a lot to share here with you guys. Juzi pilika pilika zangu nikipita huku na huku. Yeah, nikipita huku na huku nikakutana na video ya Nyako. Nyako alikuwa live, alafu anauliza huyu dem wa Facebook siku hizi alienda wapi? Simuoni, simsikii. Dem wa Facebook yuko, ni mchapakazi. Huyu msichana anachapa kazi mbaya. Hmm? Unasikia akikwambia anaweza rudi nyumbani saa 8, saa 7 ya usiku. Yeah, so Nyako yeye anauliza kama huyo msichana bado yuko, alafu anauliza kama relationship ya dem wa Facebook still continuing with ya yeye na Obina. Kwani Nyako alikuwa ako wapi, amelala wapi mpaka saa hizi ndo anauliza about relationship ya dem wa Facebook na Ogadi Tup? Mm. Kumbe watu wengine wanakuanga wanamfuatilia alafu wanakuja wanaacha kumfuatilia, lakini wale ambao bado tunamfuatilia tukiangalia progress zake, success yake, na tunamfurahia na tunamcelebrate. Bado tuko tu sisi, tuko naye, sisi aim yetu ni kumsupport. Twende pale kwa umbea, twende tukasupport umbea, turudi kwa page zake Instagram tusupport huko, tuende kwa Facebook tukasupport, turudi kwa TikTok tusupport. Ya, kwa hiyo tuko hapa supporters. Nyako anauliza alienda wapi? Yuko msichana wetu, ni kazi tu. Unaona kama hizo video nimeweka hapo za advertisement. Yaani huyu msichana ako na akili nyingi sana. Imagine ni advertise. Kitambo ugundue ni advertisement, wewe utafikiria ilikuwa ni video. Utakuja kuiona mwisho ndio useme ah, kumbe hii ni advertisement. Mwenyewe alikuwa na enjoy tu kuwatch video. Unaona ni video tu amecreate. Kumbe mtu anafanya ako kazini, yaani huyu msichana ako kazini. Hakuna siku anakaa idle, tutamwona hapo. Oh, Facebook, dem wa Facebook ameenda kuzurura huku na huku na huku. Na wale wenye wanasema alinyang'anywa gari, nimeweka posti hapo yenye inaonyesha bado anatumia hiyo gari. Alikuwa anaenda kupatia yule mwanamke simu yenye alikuwa ameipata.
Kwa ile kampuni ambayo ana advertise. So akasema anampelekea mpaka kwa door house, na kweli ameenda mpaka huko, amefika na ametumia hiyo gari. Wale wenye mlikuwa mnasema sijui gari alipokonywa, sijui gari ipo, anapokonywa kwa nini sasa? Hmm? Why apokonywa kwa nini? Gari ipo na bado anaitembelea. Ndio hiyo amepanda katika hiyo video, ukiangalia anaweka vitu zake kwa boot na anaingia kwa gari na anaenda. Kwa hiyo wale wenye mna doubt kwamba gari alinyang'anywa ama alipokonywa, gari bado ipo na anazidi kuendelea kuitumia. Yeah, so tuache makasiriko kwa huyu msichana mdogo. Ni msichana ambaye anatafuta maisha yake ya future yakuwe mazuri ya baadaye. Ni msichana ambaye hata alikuwa amesema mbeleni kwamba yeye kuja kuolewa sasa hivi si sasa hivi, yaani kuolewa sasa hivi ni ngumu kwake, kwa sababu anataka ainvest, aekeze, Aekeze kwanza, ndio kama ni kupenda mtu apende, na apende mtu akiwa na hela zake bwana. Hii mambo ya kujiendea kwa ndoa leo kesho mmeshaachana, mnasikia wengine wanalazwa hospitalini, kama hiyo yenye nimeshare video jana hapo. Kama hujaiona, go check on it, okay? Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni ngori sana. So asanteni sana kwa wale wote ambao mna watch, the returning subscribers and the new ones, thank you so much. I really appreciate your support over here. I don't take it for granted. And I can see we are growing like crazy. Thank you so much. Kama ingekuwa si nyinyi, singefika mahali nimefika. Na nina matumaini hii wiki ikienda kuisha tutakuwa tumegonga 500. Thank you so much wadau kwa your support. I really really appreciate and thank you for watching. I love you. Bye.